Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Kismatytv, tuko katika eneo la soko kuu, na kama tunavyojua ni siku ya jana ndipo yalipitishwa yale majina 14 ya watakao kwenda kupeperusha bendera za vyama kuwakilisha vyama vyao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuna nini ambacho kinaendelea katika soko kuu la Arusha? Twende tukapate maoni ya wafanyabiashara pamoja na watu wa eneo hili kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu 2020. Tutakwenda kuangalia vyama vyote, hatudili na chama kimoja, tutaangalia upande wa kwanza, wa pili na vyama vyote kama vitakuwepo katika eneo hili, tutazungumza na mtu mmoja mmoja. Utakuwa na mimi Bernard Daniel kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikusii tu subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata notification nyingi zaidi kwa habari zetu. Hii ni Kismatytv. Naam, na tayari tuko na mtu wa kwanza hapa atakwenda kuzungumzia swala hili. Nikusii tu endelea kuwa na sisi. Bwana mkubwa, habari yako?
Salama bwana.
Kwa majina labda ungejitambulisha, unaitwa nani, unaishi wapi na hapa soko kuu unafanya shughuli gani?
Naitwa Jafari na hapa soko kuu mimi ni mfanyabiashara.
Aha. Bwana Jafari, kama umeisikiliza mada yetu ni kwamba jana ndiyo halmashauri kuu ya jiji la Arusha ilipitisha majina yale 14 ya wagombea au wapeperusha bendera za vyama kuwakilisha uchaguzi huu wa mwaka 2020. Lakini kauli mbiu kumbukwe ni kwamba OCD alisema anataka uchaguzi ambao sio wa kumwaga damu. Wewe unauonaje uchaguzi wa mwaka 2020?
Uchaguzi wa 2020 uchaguzi utakuwa mzuri sana, kwa sababu watu wataenda kuchagua kazi na maneno. Wako wagombea wazuri ambao wamepitisha kazi yao, rekodi yao inajulikana kabisa na hamna mtu anayepinga hilo. Alafu wako wagombea ambao ni maneno matupu, na wananchi wa jimbo la Arusha wanaelewa kabisa kitu gani wataenda kufanya. Watachagua mgombea ambaye amewafanyia kazi, sio mgombea wa maneno. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa mzuri tu na vyama vyote vinajulikana. Chama ambacho kina mgombea mzuri kinajulikana tayari, jana watu wameona. Kwa hiyo itakuwa hamna ubishi wowote kabisa,
Na ukizungumzia ukisema kwamba chama chenye mgombea mzuri watu wanakijua na wamekiona, lakini jana umesema jana watu wamekiona. Ukizungumzia hivyo, tukiangalia ni kwamba Mheshimiwa Gambo ndio alikuwa kwenye ziara au katika kuzunguka kwa ajili ya kurejesha fomu yake. Unamaanisha kwamba Gambo ndio mgombea sahihi?
hakuna ubishi. Rekodi yake inambeba, sio maneno. Amekuwa mkuu wa mkoa, amefanya kazi kubwa kwenye kata, ametatua matatizo mengi ya kijamii, ametengeneza hospitali, amefanya nini. Alizuia ufisadi akiwa mkuu wa wilaya pale, alizuia ufisadi ambao ulifanywa na chama cha Chadema kwa kujilipa posho 120,000 kwa ajili ya nauli. Alizuia kwa ajili ya uzalendo wake. Alipigania ule uwanja wa Kilombero pale ambao tayari ulikuwa hawa walivyoingia hii nani Chadema ilivyoingia walitengeneza njama wakaungana na ile uwanja wa Kilombero ulikuwa uende kwa mtu binafsi, lakini ni yeye amesimama imara kuhakikisha ule uwanja unarudi kwa wananchi, na sasa hivi uko chini ya serikali.
Lakini kitu kingine ikumbukwe kwamba alishatuhumiwa kwamba alikuwa ameshatengeneza safu yake ya madiwani, Gambo unayemzungumzia. Je, wewe unaweza kuiwekaje hii?
Aha, kutokana na rekodi yake yeye amepigwa ndani, amepigwa vita ndani ya chama chenyewe na nje ya chama chenyewe. Kwa hiyo waliokuwa wanatengeneza wanadai kwamba ametengeneza safu ya madiwani ni wale watu ambao walikuwa wanampiga vita ndani ya chama, na wengine walikuwa wanawatumia hao hao kumpiga vita ili kusudi jina lake lisirudi, lakini ukweli umejulikana na tunashukuru kamati kuu, halmashauri kuu imetenda haki kwa kumleta huyu kijana.
Lakini ukiangalia pia ni mtu ambaye alivuliwa madaraka na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Je, huoni kama itamshushia nafasi fulani katika nafasi anayoigombea?
Aha, kuvuliwa madaraka inategemea na tuhuma. Tuhuma gani? Yeye tuhuma iliyomuondoa ni kutokuelewana tu na wenzake, sio tuhuma ya ufisadi. Na ukisema hivyo kuna mawaziri wangapi ambao ambao wametenguliwa na leo wameshinda. Kwa hiyo tuhuma ambaye ni ufisadi. Na hii ya kumuondoa ni kutokuelewana yeye na mkuu wa wilaya, na ilikuwa inajulikana kwamba hawa mkuu wa wilaya na mkurugenzi walikuwa wanampiga vita. Kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye alishaona kwamba huyu Gambo ni tishio kwake, ndiye akawachukua mkuu wa wilaya na mkurugenzi wafanye fitina ikusudi yeye asipite, lakini yote hayo yameisha.
Asante, tulikuwa na mchangiaji wa kwanza kwenye mada yetu na tunakwenda kuongea na mtu mwingine. Bwana mkubwa, tunaomba usogee.
Kama ulivyoisikiliza mada yetu, tunaendelea na mada yetu na tuko na mchangiaji mwingine. Huu ni upande wa pili. Tumekuambia kwamba hatuangalii chama na tuna dili na kila chama chochote ambacho kimeshiriki au majina yale yamerudi katika majina yaliyotajwa jana na halmashauri kuu ya jiji la Arusha kwa kupeperusha bendera za vyama tofauti. Wako wagombea 14, lakini tumeshapata mchangiaji mmoja kutoka chama tawala, Chama cha Mapinduzi, lakini tuko na mchangiaji mwingine kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Atajitambulisha kwa majina yake na pia atatuambia hapa soko kuu anafanya shughuli gani, lakini pia atakwenda kuchangia mada yetu. Habari yako bwana?
Safi mkuu.
Kwa majina yako labda ungejitambulisha na hapa soko kuu unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Enos Malele.
Ndio.
Jina la kazi naitwa Msukuma.
Ndio.
Ndio.
Na hapa soko kuu unafanya shughuli gani?
Mimi ni engineer by profession.
Ndio.
Lakini kwa sababu sina kazi nakuja nakaa na jamaa zangu tunapiga siasa.
Aha.
Kazi hamna.
Sawa.
Yeah.
Nadhani umeisikia mada yetu vizuri na tunaamini kwamba una uweledi mzuri wa kuweza kuichangia bila jazba, bila kashfa, kwa sababu tunachoangalia ni utetezi wa nchi.
Ndio. Yep.
Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2020 ukoje?
Upande wa uchaguzi mimi nilikuwa sina hofu. Unajua hata kwenye mpira unapocheza, mkianza kucheza mpira mkiwa fair, sina maneno. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Uvunjifu wa amani tumeshaanza kuona. Wagombea wetu wa Chadema wengi wameunguliwa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kulikuwa mna majimbo takriban 25 30 ya wagombea wa Chadema wameenguliwa, yani wamekosa vigezo. Sasa mimi nikasema hivyo vigezo vimekosekana vipi? Nashangaa vigezo vinakosekana upande wa Chadema tu au upinzani? Kama ni swala la kwamba kutokukosa vigezo, mbona upande wa CCM hamna hata mmoja anayekosa vigezo? Yaani mimi naona kama kuna dalili ya uvunjifu wa amani.
Lakini ukizungumzia swala la majina kukatwa, ukiangalia ni tarehe zilitolewa. Tarehe zilitolewa kwamba uwahi kurudisha fomu yako kabla ya muda fulani. Je, unahisi kwamba kuchelewa kurudisha kwao fomu ndio kimechangia zaidi, kwa sababu angerudisha siku 4 kabla angeweza kulirekebisha hilo?
Hawajachelewa kwa sababu hata CCM wamerudisha siku hiyo hiyo. Sasa kuchelewa kwao ni kupi? Na umefika eneo la kituo saa 2, mara imekuwa huku, mara huku imekuwa turekebishe. Sasa Devota Minja leo ni mtu wa kutokuweka picha, na picha alikuwa ameiweka, kwa sababu kigezo ndio hicho, kwa mojawapo ya kukosa sifa kwamba Devota Minja karatasi yake ya fomu haina picha, kwa sababu ni
Sawa? Na tukiachana labda moja kwa moja na swala la kitaifa, tuje katika mkoa huu wa Arusha.
ndio
Jana ilikuwa ni siku ya kurejesha fomu na wagombea wote walirejesha fomu na hakuna jina lililokatwa au aliyewekewa pingamizi.
ya.
Je, huoni kama itakuwa ni sababu mbaya sana labda kwa upande wenu ninyi katika swala la kugawana kura? Huoni kwamba wapinzani watagawana kura nyingi na mgombea mmoja wa CCM atapata kura nyingi zaidi?
Sasa kama kuna kwenye majimbo kati ya kwenye majimbo majimbo 20 au 25 ni kura nyingi sana hizo. Ni nyingi sana hizo. Sio usione kama lele mama. Chaniwa. Ni kura nyingi sana hizo. Sasa je, kama we unafanya mambo mazuri, basi watu wagombea wangu watendee fair. Ile leo ukinishinda una kitu cha kusema mkononi.
Kitu cha mwisho labda cha kuiambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia jeshi la polisi, ni kipi unachoweza kuwaambia kuhusiana na uchaguzi huu?
Mimi nasema hivi, tume nachowasihi, sisi ni Watanzania wote. Kuna tume wale ni ndugu zetu, kuna wajomba zetu kule. Wajomba zao pia wako Chadema, wako CCM. Sisi ni Watanzania wote, tuwe kitu kimoja.
Hamna kitu kizuri tena, tunatakiwa tuwe wamoja kama kipindi hiki cha uchaguzi. CCM tume wasiegemee upande mmoja, ndo amani itatamalaki. Bila hivyo, kama polisi wakiegemea upande mwingine, watavunja amani. Amani, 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 amani Tanzania. Ndio tunaomba hicho.
Majina yako kwa mara ya mwisho?
Naitwa Bwana Enos Malele AK Msukuma.
Asante mpenzi mfuatiliaji wa Kismatytv. Kama tunavyoendelea, ni safari ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Tuko hapa soko kuu tukiendelea kuzungumza na baadhi ya watu nao pia wakitoa maoni yao kuhusiana na uchaguzi huu, lakini kumbuka kwamba ni siku ya jana walitambulishwa wagombea 14 watakaopeperusha bendera za vyama katika uchaguzi huu jimbo hili la Arusha mjini. Endelea kuwa na sisi, ila nachoweza kukusii subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata notification nyingi zaidi. Uko na mimi Bernard Daniel, ama unaweza ukaniita Lindege. Mpenzi mfuatiliaji wa Kismatytv, tayari tuko na mchangiaji mwingine anatoka upande wa pili wa chama tawala, chama cha CCM. Twende, tutakwenda kumsikia majina yake, lakini pia ana kipi cha kuzungumzia. Habari yako baba?
Salama.
Kwa majina yako kamili labda unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ngalaye, naitwa Saidi Ngalaye,
Ngoja rudia taratibu, twende taratibu.
naitwa Saidi Ngalaye.
Hapa soko kuu unafanya biashara gani?
Mjasiriamali na supply matunda.
Aha. Na kwa upande wako kama umesikiliza mada yetu vizuri, naomba tuingie ndani ya mada. Ni kwamba siku ya jana Halmashauri Kuu ya Jiji la Arusha ilipitisha yale majina 14 kwa ajili ya kupeperusha bendera za vyama kwenye uchaguzi wa mwaka 2020.
Sawa sawa.
Je, unazungumziaje uchaguzi huu wa mwaka 2020?
Kwanza ni uchaguzi mzuri kuliko chaguzi zote, na waliochukua fomu wamejitathmini wenyewe wakaona wanaweza, ndio maana wakaingia kwenye ligi. Watu tu watofautishe kwamba siasa sio ibada. Watofautishe makanisa, misikiti na siasa. Siasa ni michezo mchafu. Huku duniani kuna mambo mengine na mambo ya ibada ni vitu tofauti. Sawa ndugu yangu, napenda kuwaasa watu hivi. Inapotokea changamoto, sijui una kazi, sijui unafanya nini nyumbani kwako, hiyo haijalishi. Hapa ni kwenye siasa, amechukua Mrisho Gambo upande wetu. Lazima tumkubali, tumuunge mkono. Hata kama awe kiwete, kama tumemsimamisha sisi, tutakwenda naye. Hata akiwaje. Wewe kama uko upande mwingine, simama kwa upande wako. Kama alivyosema mchangiaji mwingine kwamba amani tu itawale.
Na kingine labda, unajua ni watu wengi wanatazama na ni watu wengi wanafuatilia. Pia watu wengi wamekuwa na mkanganyiko kuhusiana na swala la Gambo. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kuvuliwa madaraka, lakini kitu cha pili alikizungumza hata yeye mwenyewe kuhusiana na kupanga safu ya madiwani. Hili limekaaje kwa upande wako wewe kama mwanachama wa CCM?
Watu waende na rekodi ya siasa. Jamani, nimekwambia siasa sio ibada. Ibada ni maandiko yasiyofutika. Hakunaga Biblia iliyopigwa kiraka kama katiba. Katiba zina viraka. Kwa hiyo ukiona kuna jambo la mwaka huu usifikiri na mwakani litakuwa lile lile. Wewe ulitegemea Membe akashike kule, na alikuwa mgombea urais kupitia CCM mwaka awamu iliyopita. Ulitegemea Lowassa angepiga hizo figisu kama ilivyokuwa. Kwa hiyo upepo unavyo, kuna watu wanaenda na gepu. Nenda na anayeenda. Usibaki pale kwa sababu hitaji la mtu. Angalia hitaji la mtu, angalia na upepo ulivyo. Siasa ya mwaka huu iko tofauti. Mimi hapa niko mjini. Upepo wa Chadema wa mwaka huu na upepo wa CCM mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Kila mmoja anajijua kwenye akili yake.
Asante, huyo tulikuwa naye ni mchangiaji. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ngalaye.
Tulikuwa na Saidi Ngalaya, pia tuko na mchangiaji mwingine, tunaenda upande wa pili. Kumbuka vyama ambavyo tumekwisha fanya navyo mahojiano ama waliochangia mjadala wetu kwa siku ya leo tayari ni vyama viwili, nao ni mchangiaji wetu wa nne. Atajitambulisha majina yake, lakini pia anafanya shughuli gani hapa soko kuu. Baba, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Israel Kumai,
Ndio, hapa soko kuu unajishughulisha na nini baba?
najishughulisha na biashara ndogo ndogo ndani ya soko.
Nadhani umeisikia mada yetu vizuri na umewasikia wachangiaji wengine waliopita. Kwa upande wenu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unaweza kuiwekaje mada yetu?
Mada naiweka vizuri tu kwamba Chadema kama Chadema ni chama ambacho kimesajiliwa kikatiba, na wakati tunasajiliwa mwaka 1993 95 tuliingia kama CCM ilikuwa sawa na Chadema na vyama vingine vilivyosajiliwa. Kwa hiyo leo tunavyokuja kuingia kwenye uchaguzi, nilikuwa tu mimi nina rai moja, hasa kwa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ndio chombo pekee ambacho kiko kikatiba kwa ajili ya kumtangaza mshindi halali. Na kwa sababu basi tume kama tume iweze kujitafakari Na kujitambua kwamba imepewa mamlaka makubwa na majukumu makubwa kwa ajili ya kuepusha madhara yoyote au uharibifu wowote unaoweza kuja kujitokeza kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Hivyo basi, kutokana na hali halisi ambayo imeanza kujitokeza, wakati wengine huku wanahubiri kwamba hebu tujaribu tutumie lugha fasaha, lugha za taratibu, lugha ambazo hazina viashiria vya ukakasi au vya maumivu kwa ajili ya wagombea au kwa ajili ya chama fulani. Lakini utaona kwamba wanasema tunda, yani tunda ambalo lapendeza zaidi latokana na haki. Mtu anapohubiri haki, lakini ile haki isiwe haki, basi hilo tunda bora halitapatikana. Kwa hiyo basi, mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba kwanza tume ya uchaguzi ijitafakari kwamba je, Chadema, NCCR au vyama vya upinzani ni maadui, ni mashetani? Je, walikuja kujaje? Walikuja kwa kuvamia? Kama walikuja kikatiba, hakuna sababu ya kupigana. Tanzania hii tunasema si ya Magufuli wala sio ya Lukumai. Hii nchi ni yetu sote, na Magufuli pia atapita. Lakini uso wa wewe unayekwenda kumuua ndugu yako kwa sababu ya siasa, utaiweka wapi kesho? Unakwenda ibada ya nini kama kweli umemuua fulani kwa ajili ya siasa? Na kuja upande mwingine, tunavyokuja polisi. Polisi ni watoto wa wafanyakazi na wakulima, na jeshi la wananchi liko kwa mujibu wa kulinda mipaka.
Labda turudi kwa ajili ya kulinda muda, turudi kwenye mada yetu.
Nikosi. Asante.
Tuko katika mkoa wa Arusha ama tunazungumzia halmashauri ya jiji la Arusha. Unaonaje uchaguzi kutokana na majina yaliyotajwa jana?
Majina yaliyotajwa, nadhani sasa hivi msemaji aliyepita wa CCM alizungumza vizuri tu, na kama kweli Yanga na Simba wanatakiwa kucheza basi wapewe uwanja, dakika 90 zitaamua.
Lakini pia kitu kingine tukiangalia ni kwamba jana Lema alizunguka na msafara kama alivyosema yeye mwenyewe, lakini aliingia kurudisha fomu akiwa peke yake, akiwa amesindikizwa na mke wake. Lakini ukiangalia upande wa CCM alisindikizwa na wanachama, au tunaweza tukasema kama ulivyosema, kama ni timu basi alisindikizwa na mashabiki wake. Je, unahisi labda sababu ni nini ya yeye kutokwenda na wasindikizaji?
Mwanangu, wanasema msafara wa mamba na kenge wapo, hata mijusi wapo. Huwezi ukamtofautisha mamba kwa ukubwa wake na mjusi na kenge. Mmoja anakuwa mkubwa, mwingine katikati, mwingine mdogo. Mjusi ndio mdogo kabisa. Kwa hiyo msafara wa Mheshimiwa Gambo, kwa kweli mijusi walikuwa wengi, sio hata hawa katikati wanaitwa nani hawa? Kenge. Makenge yalikuwa machache kuliko mijusi, na kwa uhakika mijusi ni mingi mno. Sasa namtahadharisha pia Gambo. Gambo hatumchukii kwa sababu ya sura yake wala mambo yake alivyokuwa ukuu wa mkoa na kila kitu, kwa sababu ni nafasi yake. Lakini hapa Arusha, mimi ni mzaliwa Arusha, mimi ni mkulia wa Arusha, nimepiga kura toka kura zote, lakini hata ya mwaka huu naomba Mungu anisaidie nipige. Lakini Gambo kwa Arusha labda aletwe kama Wasira yule ambaye amekosa kura za, amekatwa kwenye kura za maoni maana amezeeka. Wasira si unamfahamu eh? Aletwe amsaidie Gambo, kwa sababu labda akionekana ni Tyson yule bwana. Anaweza kuzungumza kidogo, lakini hashindi. Itakuwa kama uchaguzi huu utakuwa kama ule wa Nassari. Unakumbuka Nassari alikuja Mkapa, alikuja nani, mawaziri 21 wote waliotoroka saa 7 usiku. Na kwa pia huu uchaguzi kama tukiachiwa, polisi waache mchecheto, yaani itakuwa ni uchaguzi wa historia, na Magufuli atajua kwamba baada ya kufunga kujieleza miaka 5. Kumbuka kwamba mwanamume yote ambaye ni mwalimu, ukifungiwa miaka 5 utakwenda kukosea hata Kiingereza utakachofundisha darasani.
Asante sana, tulikuwa na mchangiaji wetu kwa siku ya leo.
Na tunakwenda kuifunga mada yetu, Nyinyi ndio mnayo majibu. Mada ilikuwa ni kwamba jana halmashauri kuu ya jiji la Arusha ilitangaza yale majina 14 ya wapeperusha bendera za vyama tofauti. Ulikuwa na mimi Bernard Daniel, nikusii endelea kuwa na sisi Kismatytv. Subscribe, comment, share and like. Asante.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.